Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawirisha ndugu yangu Muislamu, baada ya kuwa umeishi mwaka mzima ukiwa katika hali ya umaskini, ukaja ukaingizwa katika room ambayo imejaa pesa, ile pupa utakayotumia katika kukusanya zile pesa, la shaka itakuwa ni pupa ya hali ya juu. Kadhalika ahibati fillah, madamu tumefikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa sisi kama Waislamu kuwa na pupa kama mfano wa yule mtu aliyeingizwa katika room kama ile. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyakimbilia. Miongoni mwa hayo mambo ni maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma rawahu Tirmidhi, wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadhana thumma nsalakha qabla an yughfara lah. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameangamia yule mtu ambaye ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan na ikatoka kabla yake yeye kusamehewa madhambi yake. Ahibati fillah, la shaka ya kwamba sisi kama Waislamu, hususan vijana, zama tunazoishi ndani yake ni zama za fitna. Vijana wanashtaki ya kuwa wanaishi katika zama za fitna, ushawishi uko kila mahali. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa kwetu sisi kuweza kujibadilisha na kuweza kuipata rehma na maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa tunajiuliza vipi tutaweza kuipata maghfira na rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya 56 anatuambia, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko karibu kwa wale ambao wanaotenda wema. Kwa hivyo tukichukua aya hii tukawa tunachukua faida kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wale ambao wanatenda wema, basi akhi muslim, tukimbilie katika kufanya amali za kheri. Na kama sisi vijana huenda tukawa tunasema hatuna time, lakini la, wallahi muda uko ikiwa tutakuwa ni wenye kujipanga. Kwa hivyo ikiwa ni mtu ambaye umetia azma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, itakuwa ni turning point yako baada ya Ramadhan, iwe utasimama katika istiqama, katika msimamo wenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fursa ndio hii. Kimbilia kufanya amali za khairi, swali swala zako za faradhi kwa wakati msikitini, jiwekee azima kwamba kila kutakapoadhiniwa mimi nitakuwa niko msikitini. Swala za sunna ujaribu uziswali, swala za usiku tarawih, na wewe mwenyewe ukiwa uko peke yako nyumbani, umejifungia chumbani, swali kadri ya vile utakavyoweza kuswali, kutoa sadaqat, kuunga kizazi, kuleta adhkar, kusoma Qur'an na mambo mengine kama hayo. Na huenda ukaweza kupata maneno kutoka kwa watu, pengine hata watu wako wa karibu, marafiki zako na kadhalika. Kuna watu wanajaribu kuwavunja wenzao morali, kuambia kwamba nyinyi ndo wale ambao mnashika dini katika mwezi wa Ramadhani peke yake, mpaka wakapewa mpaka na jina wakaitwa Ramadhan Muslims. Usishughulishe wakati wako au fikra zako na maneno kama haya, kwa sababu yatakuvunja ile himma ambayo ulioanza nayo katika mwezi wa Ramadhan. Wewe madamu umeweka nia kwamba lengo lako ni kupata maghfira na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi usijishughulishe na kusikia maneno kama haya. Wewe endelea kufanya amali za kheri. Hata ukasikia maneno ya watu wanakwambia, fahamu kwamba sio wao watakao kuhukumu siku ya Kiyama, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, huenda ikawa wewe unainitazama katika siku zako za nyuma ulikuwa umezama katika madhambi, ulikuwa kila usiku wewe una maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile umejiona umepewa neema ya kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukaona kamba wacha tu mimi nipitishe mwezi wa Ramadhani. La, Hata ikiwa ulikuwa umezama katika maasi, usikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuwafikia ukaweza ukaingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, wallahi hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu anataka kukusamehe madhambi yako. Ni wangapi ambao hivi sahihi wanatamani lao ingekuwa wanaweza na wao pia kuishi katika masiku haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanijalia mimi na wewe tukaweza tukashuhudia na kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutusamehe madhambi yetu. Kwa hivyo tukimbilie, ahibati fillah, katika kuipata maghfira na rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu saa zote, hata ikiwa unajiona wewe ni mtu mwovu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako hata ikafika kiasi gani, rehma yake la shaka itakuwa ni kubwa kuliko madhambi yako uliyofanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Zumar aya 53, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hata ikiwa mtu alifanya israf katika madhambi, lakini maadamu utamrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikate tamaa na rehma yake. Fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirejea atakupokea. Ahibati fillah, namalizia maneno yangu kwa kusema hii kufikwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan wallahi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama nilivyosema ni ishara tosha kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutusamehe madhambi yetu. Chukua fursa kama hii uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuipata rehma na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nakuomba ndugu yangu unayetazama video kama hii, pale itakapokufikia kuwa ni mwenye kuishare na kuisambaza kwa wenzako. Huenda video kama hii ikawa ni sababu kwa mtu kuongoka na kukithirisha amali za kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mimi namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambaye ataisambaza video kama hii aijalie iwe ni katika mizani ya mema yake pamoja na wazazi wake, yauma la yanfa'u malun wala banun. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.